Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika wimbo wa katikati Zaburi ya 97, Daudi anatuambia, enyi wenye haki mfurahieni Bwana. Wale wote ambao wanatenda haki, wanaoishi kadiri ya mausia ya Bwana, lazima watapata furaha. Wasiofurahia maumivu ya mtu, wasiomtesa mtu, wasiomfanyia mtu yeyote kitu kibaya, hawa watafurahi. Na katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anamwonyesha mtu huyu ambaye ni mwenye haki, aliyeishi kitakatifu, aliyeishi vizuri, aliyetetiwa na Mungu, Nabii Eliya, ambaye huyu kwa kweli kwa neno la Mungu aliweza kuzuia mbingu zisinyeshe mvua. Kwa neno la Mungu huyu aliweza kuita moto mara tatu kutoka mbinguni, ukashuka ukateketeza zile dhabihu. Na kwa uweza wa Mungu huyu huyu aliweza kukingwa na maadui. Mungu pia alimlisha. Kwa uwezo wa Mungu aliweza kupanda katika mlima Horebu na kukutana na Mungu. Na kwa uwezo pia wa Mungu akapata tuzo la kupelekwa mbinguni kwa upepo wa kisulisuli bila kupitia mauti, kama tulivyosikia jana. Haya yote yamemkuta Eliya kwa sababu ya uchamungu wake na ukaribu wake mbele ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tujifunze kumcha Mungu na kutenda haki. Wale walio katika haki hufurahia mausia ya Mungu, kwa sababu kama unaishi bila kumfanyia yeyote ubaya, unaamua kutenda haki, unaishi kadiri ya sheria za Mungu, lazima wewe utakuwa na furaha, kwa sababu hakutakuwa na kilio na manunguniko kutoka kwa watu. Lakini ukiishi vibaya, basi maumivu, lazima watu watalia kwa sababu ya yale mabaya uliyowatendea. Kwa mfano, wapo wanaoona kwamba wakitenda dhambi wanapata raha zaidi. Hapana, lakini wanaomtumainia Mungu ndio wanapata raha zaidi. Kwa mfano, dhambi ya majivuno, ukijivuna lazima utaumiza watu tu. Kuna wengine watakuwa wanalia tu kwamba umewafanyia vibaya, kwa hiyo huwezi kubaki kwa raha. Kwa hiyo sisi tujue kabisa dhambi zinaleta maumivu, lazima ziache wengine katika hali ya maumivu na kukulilia, na zile laana zao na vilio vyao, kwa hakika Mungu atajibu, huwezi kufurahia. Kwa hiyo dhambi kwa mfano ya dhuluma lazima itamwacha tu maskini, mjane akiwa katika maumivu. Wapo waliodhulumiwa wakakosa chakula, wapo waliodhulumiwa wakaishi shindwa kuishi, wengine mpaka hata wameshakufa kwa sababu ya dhuluma, kuwatesa. Wengine wajane, mayatima, wengine wakabaki katika maumivu makubwa kwa sababu ya kuwadhulumu. Kwa kweli haya yote hayawezi kuleta raha. Anayoleta raha ni ile kumcha Mungu na kuamua kutetea haki zao. Unapoamua kutetea haki zao, wanabaki katika furaha ya mioyo na wanamrudishia Mungu utukufu kwa sababu ya wewe kuwatetea. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tuishi kitakatifu. Tuache kuwadhulumu wenzetu, tuache majivuno, tuache dhambi. Tusifikiri dhambi zina raha, dhambi zina maumivu. Sio kwetu tu, bali kwa wale ambao tunaishi nao na hata kwetu wenyewe. Mwishoni tutajisikia hatuna amani, hatuna furaha yote. Hatuwezi kushangilia mbele ya Bwana ikiwa tumewatendea watu vibaya. Leo tujitahidi kuishi kadiri ya sheria za Mungu, turudi kwenye mstari wa Mungu ili tuweze kufurahia mausia ya Mungu, na Mungu atatutukuza. Kuna zawadi ya kutukuzwa na Mungu baada ya kuishi kitakatifu. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutufundisha namna ya kusali, na leo anatumia sala ya Baba yetu. Anarekebisha sala zetu, anataka sala zetu kwanza zianze kwa kumpa Mungu utukufu, kwamba Baba ndiye mtukufu, tumtukuze yeye, tusiishie kuanza kujisifia sifia sisi mbele ya Mungu kama ule mfano wa Mfarisayo na mtoza ushuru. Hapana, sisi tusali tumtukuze kwanza Mungu tu, tumuinue, lakini pia tumuombe msamaha kwa yale yote ambayo yanatufanya tutende dhambi, kwa sababu kutenda dhambi huko ndiko kunakofanya tusifurahi, tusishangilie kama tunavyoambiwa na Daudi katika wimbo wa katikati. Kwa hiyo sisi tuanze kwanza kwa kutukuza utukufu wa Mungu, tumuombe Mungu pia msamaha kwa dhambi zetu, na pia tumuombe atuepushe na yale mazingira yote ambayo yanatufanya tutende dhambi. Lakini tujue kabisa lazima tumuombe pia atupe riziki zetu za kila siku. Tusijitegemee. Unapoomba unajua kabisa wewe huwezi kujitegemea peke yako. Mungu peke yake ndiye anayeweza kusaidia, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako, iwe ni chochote unachokifanya, yeye ndiye anaweza kubariki. Kwa hiyo tunaposali tuanze kwanza kwa kuita nguvu zake na kukiri utukufu wake na kukiri pia dhambi zetu. Tujue kwamba sisi ni wa dhambi, hatuna chochote mbele ya Mungu, tukiri. Lakini pia tuwaombee wale waliotenda dhambi. Tusiishie tu kuwahukumu tu na kunyosha vidole sana, tuwaombee. Wapo ambao wanateseka na dhambi zao. Dhambi inaweza kaanza ndani ya moyo wa mtu ikamtafuna ikamtafuna, mwishoni akaishia hata yeye mwenyewe kujilaumu na kutenda kitu kibaya sana. Kwa sisi Tuwaombee wale wa dhambi, tusiishie kwa hukumu hukumu tu, tuwaombee, tusali zaidi, tuwaombee ili Mungu aweze kuwagusa, waweze kuacha pia uovu wao, kwa sababu uovu ndio unamtenga mtu na Mungu. Ndugu zangu, nawatakia siku njema. Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.